Guys. Hi. Hi guys.
Kama unavyoona model wangu ako tayari na anageuka. Hivi ndivyo nywele yake inakaa mwanzo kabla tujaanza. Na hii ndio ile braid ambayo natumia kutumia nywele yake, na nitawasalimu tena. So hapa unakata box. Tutaisema aje box kwa Kiswahili? Comment hapo chini uniambie. After kukata box, then unaanza kusonga, na nitatumia piece tatu, and then nasonga kama mara tatu, then naanza kuongeza hivyo vile unavyoona nikiongeza mpaka nipate ile kiwango nitakapopenda ya braid. Okay? Kama hivyo. Na hapa nitawaleta kwa karibu. Make sure haushiki nywele ya mbele ndio isiweze kukatika wakati unasonga. So unakata braid kama hiyo, I mean box kama hiyo, piece ni kama hiyo ndogo nimekuonyesha hapo. And then nimeleta kwa karibu ndio uone vile nasonga. Nasonga mara kama tatu ama nne. Na usikaze nywele za mbele. And then nitaanza sasa kuongeza kama hivyo mpaka nipate kiwango ambacho nataka. Na make sure unaongeza hadi juu uweze kufunika, kwa vile nywele ni fupi, funika mpaka vile haitaweza onyesha nywele. Kama hivyo. Na nitaendelea kumalizia hadi mwisho. Hiyo ndio njia ya kusonga knotless braids. Kama hivyo sasa. Hapa niko upande wa katikati, na ukiangalia braids zangu ziko nzuri, ziko chonjo, safi, na nitaendelea hivyo hivyo. Na hata wakati nimemaliza, ukiangalia wakati unashika, ziko safi na ni nzuri. So nitaendelea kusonga kama kawaida hadi nimalizie mwisho, mpaka nishuke hadi mwisho, ama nisonge hadi mwisho, ama mwasema vipi, nisuke hadi mwisho. Okay? Na nitaendelea kuongeza hivyo mpaka kiwango nipate kiwango inalingana na hizi zingine, na nitaficha hapo juu. Hii style ni very simple kusonga, inaitwa knotless braids. Kwa Kiswahili tuita vipi? Comment hapo chini nisikie. Knotless braid yaitwa vipi kwa Kiswahili? Wow. Mrembo wangu apendeza kweli. Lakini sasa mvua ikaanza kunyesha, ilibidi tukaingia kwa nyumba ndio niweze kusonga upande wa nyuma. Na nikaendelea hivyo na huo huo mtindo mpaka vile nilimaliza kusonga nywele yote. Ndio maana waona hii video iko tofauti, haiko kama vile nilikuwa naichukua tukiwa upande wa nje. Na nitaendelea hivyo hivyo nikiongeza mpaka wakati nitamaliza kichwa chote kizima. Nice. Na kama hi guys, na kama unavyoona mrembo wangu anasikia vizuri, anasikia raha.
Now turn around.
Nimemaliza kusonga upande wa nyuma wote unakaa hivyo.
The hair looks wow.
Sasa hii video imerudi vizuri kwa vile mvua imeisha.
So I want to finish the tips, okay?
Sasa nitamalizia huku mwisho na nitarejea nikishamaliza kumalizia braids. Wakati nitakapomaliza braids zote, kichwa kizima kitakaa kama hivi. Ziko very neat, ni nzuri, zapendeza. And voila, nywele imeisha, na kama unavyoona nyuma, nywele iko nzuri, yapendeza.
Turn. Wow, beautiful. Hi.
Na nitampaka chemical ya hapa hairline ndio ikuwe na design, na niko na hair shampoo ambayo inaitwa neutralizer.
relaxer over here on her baby hairs. And over here I have a neutralizer.
So wacha tu apply chemical alafu nirejee. Chemical ikishaiva vizuri, nitaanza kumuosha kama hivi. Namuosha na pamba na maji ya moto, sio moto sana lakini lukewarm na neutralizing shampoo. Naosha nikipanguza.
So over here guys, I want to apply styling gel.
Mrembo wangu. And then hapa niko na gel, styling gel ambayo nitatumia kwa kulaza hairline ikuwe na baby hair nzuri. So wacha nitandaze ama nizilaze and then nirejee. Meanwhile, mrembo wangu alisema anataka nywele zake ziweze kujikunja. That's why unaona hapo kando nimezisonga upande, naendelea nikisonga alafu nitatumbukiza kwa maji.
Inakaa supu.
Yapendeza, anajiadmire, anasikia vizuri. Nakaa vizuri tena sana. Wow. Hivyo ndivyo simple unatengeza baby hair.
Snoku.
Kama inakataa kushika gel, unapaka chemical, then unapaka gel na mwa, unapendeza hivyo.
Wafanyie.
Sasa nimemaliza kusonga nywele na kama unavyoona zote narusha kwenye maji moto kwa muda kama dakika moja hivi ama mbili, na kisha nikimaliza nitarusha kichwa yote mzima, na ukuwe makini ama careful kutokujichoma na maji moto.
That's the final look of my models here.
After kurusha nywele kwa maji, hivi ndivyo inavyokaa.
Wow, they look so beautiful.
Wow, yapendeza, nzuri kweli.
Awesome.
Hiyo ni style number 1.
Nice.
Style number 2 ni hiyo nimeshika juu na nikaachilia tu mbele kidogo. Anapendeza. Na hiyo ni style number 3. Wow, anakaa vizuri tena.
Awesome. So guys, that's the final look of my model. My models here. Kindly like this video, share and subscribe to So we love you guys.
Mum Roshelle.
Ukiwa kiss. Mwah!
Na kama unavyoona mrembo wangu anasikia raha, ana enjoy, anachukua style yoyote, ni muda wake sasa enjoy. Alitamani sana kuwa na nywele, aweze kuzisukuma kama hivyo. Wow. Na huo ndio mwisho wa video yangu. Ningeomba ulike this video, share, subscribe kwa Mama Roshelles Nywele na Urembo. Mwah.